Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu mpenzi mtazamaji. Rais William Ruto hii leo yupo kaunti ya Narok, Emurua Dikirr, kwenye mazishi ya kumuaga aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ngeno ambaye aliweza kuaga dunia kupitia kwa ajali mbaya ya ndege iliyotendeka wiki iliyopita siku ya Jumamosi upande wa Mosop, Nandi County. Nyinyi nyote mnajua yale ambayo yalitendeka siku ya Jumatano, Alhamisi. Wananchi wa Emurua Dikirr wako na hasira sana, na hasira ambayo wananchi wako nayo pale ni ya kupotezewa ama ya kuondoka kwa mbunge wao ambaye alikuwa anawatetea na hawataweza kumuona tena. Hata ndugu yake Johana Ngeno nilisikia akieleza kwamba wanahisi kuna mkono wa mtu hapa ambao uliweza kuhusika kwenye kifo cha ndugu yake. Sio mimi Ezra nimeweza kuzungumza. Akasema anahitaji uchunguzi wa haraka uweze kufanyika, na ikiwa yeyote aliweza kuhusika, hata ikiwa ni kiongozi wa serikali, achukuliwe hatua ya haraka. Sasa William Ruto anasubiriwa kwa hamu na wananchi wameapa hawatamuacha. Macho yote yako upande wa Emurua Dikirr, na iwapo William Ruto atafanya makosa kidogo atajutia, kwa sababu pale ni nyumbani kwake Rift Valley, na endapo atakuwa heckled, trust me, jina lake kote nchini litaharibika, kwamba nyumbani kwake anapigwa kelele akitarajia maeneo mengine yaweze kumuunga mkono. Sasa katika kanda hii ninaomba niweze kukueleza jinsi ambavyo William Ruto amesubiriwa na wananchi wa Ang'ata Barikoi na Emurua Dikirr na wananchi wa Mau Forest. Sasa kuna ujumbe ambao nimeweza kupokea kutoka kwa ndugu mwenye anaitwa Arap Sang Mau. Akasema hivi, kiraundi ni kubaya, yaani upande wa mazishi yake Johana Ngeno ni kubaya, ground imeharibika, na iwapo Rais William Ruto atafanya kosa kidogo au kosa dogo, basi yeye kwisha. Akaeleza kwamba rais ajipange vile ataongea kuhusu Ang'ata Barikoi na Mau, and this time round aongee kwa Kiswahili. Hii lugha yetu imetusaliti. Sio mimi Ezra nimezungumza jamani, ni mwananchi kutoka eneo la Emurua Dikirr ndiye ameweza kuzungumza kwamba ground ni kubaya. Sasa kuna kitu ambacho nataka uweze kujua kabla sijaweza kukuelezea ni kipi ambacho huyu kaka amemaanisha. Watu wa Emurua Dikirr wako na ile spirit yake Johana Ngeno, na spirit yake Johana Ngeno ilikuwa ni ya kutoogopa. Johana Ngeno licha kwamba aligombea kiti cha ubunge kupitia kwa chama cha UDA, alikuwa anaambia rais hili ni zuri, hili ni baya, hakukuwa naogopa. Na ndio nimeweza kukuambia mpenzi mtazamaji kwamba spirit ya Ngeno ipo kwa wananchi wa Emurua Dikirr. Ngeno alikuwa anawatetea watu wake wa Emurua Dikirr, aswa Ang'ata Barikoi wasifukuzwe. Kipindi kimoja alikabiliana na maafisa wa polisi. Nyinyi nyote mnajua tumekuwa tukiliangazia hilo hapa. Sasa ninaelezwa kutoka kwa ground kwamba wananchi wamemsubiri Rais William Ruto, na rais ajipange jinsi ya kuzungumza, asija kadanganyana, asija kaongeza sukari, oh, tumetenga, tumepanga, atakiona cha mtema kuni. Mambo ya porojo wananchi hawataki. Hawataki Ngeno kusifiwa kwa yale mazishi, kwa sababu wao wenyewe walimjua Ngeno kuliko hao viongozi ambao wataenda kumsifia pale. Mambo ni mawili matatu ambayo wananchi wanataka. Jambo la kwanza, wanasema kwamba Rais William Ruto ajipange jinsi ambavyo atakuja kuzungumza kuhusu shamba lenye utata upande wa Ang'ata Barikoi, mahala ambapo wananchi wengi wameuawa. Na wananchi wanaeleza wale ambao wananyakua hilo shamba ni viongozi wa serikali, wakuu serikalini. Na kwa hivyo wananchi wanasubiri wapewe title deed zao. Na kama William Ruto anataka ground ikae soft, wacha ajipange tu kutoka Ikulu, kwa sababu mimi najua alilala upande wa nyumbani kwake Kilgoris. Ajipange tu akuje na title deed hata 100 200 apeane kuelekea kwa wananchi wa Ang'ata Barikoi, awaambie kwamba hizi ni title deed zenu kwa ile shamba ambalo liko na utata. Hapo atakuwa amenyamazisha ground. Other than that, atakiona cha mtema kuni, kulingana na yale ambayo nimeambiwa. Number 2 ni kuhusu compensation ya watu wa Mau Forest Phase 2. Kabla ya Ngeno kufariki, kuna wananchi ambao walitoka Mau Forest wakaenda mpaka Ikulu kutaka kuzungumza na rais. Cha kushangaza ni kwamba walizuiliwa wasimuone rais. Wananchi wamekuwa wakiteseka, wale ambao walikuwa evicted kutoka Mau Forest wananyeshewa, watoto wao wanateseka. Wananchi wanasubiri, wanangojea hata wapewe title deed zao leo. William Ruto, rais wa taifa la Kenya, endapo atazungumza mambo tofauti kando na haya, kwisha yeye, kwisha yeye. Namba 3, William Ruto akitaka kukua kwenye njia sawa na wananchi wa Ang'ata Barikoi, kwa sababu mimi niko na vyanzo vyangu kutoka kwa ground vimeniambia hivi. Unaona, wananchi upande wa Emurua Dikirr wako na ile taasubi kwamba kutokana na jinsi ambavyo aliyekuwa mbunge wao alivyokuwa active wa kuwatetea wasije wakakuwa wakadhulumiwa, huenda aliweza kuuawa. Sio mimi nimesema, lakini wananchi wamesema. Kitu ambacho namuomba rais asije akawa mtu wa haraka kusema kile ambacho kiliweza kumuua Ngeno. Asiseme kwamba oh, hali ya anga ilikuwa mbaya ikafanya ndege ikaanguka. Hapana, wananchi wanataka uchunguzi uweze kufanyika na yeyote mwenye atapatikana na kosa achukuliwe hatua, na endapo kama ni hali ya anga, basi wananchi wanataka matokeo halisi ndiposa waweze kuridhika. Kwa hivyo rais asije akaanza kusema oh, sijui nini hali ya anga. Hapo atakuwa amepandisha hasira za wananchi wa Ang'ata Barikoi na Emurua Dikirr na Mau Forest. Ground ni kubaya. Ukitaka kujua ground ni kubaya, mpenzi mtazamaji, angalia jana aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills mwenye anaitwa Alfred Keter aliwaongoza wananchi wa South Rift akawaambia kwamba 2027 hawa wabunge wote ambao mliweza kuchagua kutoka Rift Valley muwapeleke nyumbani, including William Ruto, kwa sababu hakuna maendeleo ambayo wamewaletea wananchi.
Harambee! Omwa kot kekas eng olimbo Kericho harambee! Oit Bomet olin harambee! Hey, ngakasta biikab korani. Omi komie? Omi komie? Okas, motinye viongozi. Na mimi nataka mfagie wote waende nyumbani ak Arap Ruto tugul. Kimi tugul? Fagia kufagia. Kong'ete Arap Ruto barak, fagia wote nyumbani. Ako nebo Arap Ruto kongen kole kokwo gaa. Kikoba kokoek mami. Oli Masaek mami. Kosobek ing oli hakuna. Ile konyo Gachagua in dakikaisiek 10 kowokyo kotulyo moatunwekab viongozi chetia. Angotomo alonchen chamait. Anan nee?
Anan nee? Kot komi deni neking'et eng kapkogo, kelechin kogoek okochi nafasi Arap Keter kotar nafasi neking'et eng deni nemi kapkogo. Anan nee? Omi ak ane? Omi ak ane? Omi komie? Anan ikelechin tunatenga? Oh. Mtaendelea na mambo ya kutenga? Wangapi wamesema wamechoka na kutenga? Asante sana.
Kwa hivyo William Ruto, rais wetu wa taifa letu la Kenya, akitaka kukuwa na amani, wananchi wasimkuhekol, wananchi wasimzomee. Namba moja, asizungumzie kilichomuua Johana Ngeno. Namba mbili, hata apeane tu title kuelekea kwa watu wa Ang'ata Barikoi, awaeleza atatatua. Hawataki waweze kuahidiwa kwa sababu wamechoka na ahadi. Awaeleze tu kwamba atatatua sasa hivi, na watu wa Mau Forest Phase 2 walipwe vile vile. Vile vile wananchi wanasema hivi, wamechoka na ahadi, hawajaweza kupewa maendeleo South Rift. Tunataka rais aanze na pole development ya Rift Valley, South Rift, mambo ya Mau na Ang'ata. Hao ni wananchi wanasema hivyo. Kwa hivyo rais lazima ajipange. Ground ni kumoto. Ninaelezwa kwamba wananchi wamesafiri kutoka Mau Forest, Mau evictees wamesafiri. Wananchi wa Ang'ata Barikoi wako kwenye mazishi, wanasubiri tu rais aweze kutoa kauli ambayo haitaweza kuwaridhisha. Atakuwa embarrassed, na leo Rift Valley itaamua iwapo rais atachaguliwa tena 2027 au ataenda nyumbani. Endelea kusubscribe, nitaendelea kuwaletea mengi.